Kusha wewe haujui mbinu za kumkwepa.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana mtu akifundishwa na nguvu kuliko anayeombewa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Kwa hiyo anasema tuwafanye wasipende mafundisho kabisa.
Ndio.
Ni jambo la pili.
Naam.
Jambo la tatu, tuwafanye wasiwe na ushirika ya meza ya Bwana.
Naam.
Tuwafanye wasiwe na ushirika ya meza nini?
Ya Bwana.
Ya Bwana.
Naam.
Maana ili uwe na nguvu ya kumshinda mchawi.
Mm.
Yesu anakula nyama za watu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Si mchawi anakula nyama za watu.
Naam.
Sasa wewe unakula nyama ya nani uwe na nguvu? Maana mchawi akila nyama za mtu anakuwa na nguvu.
Naam.
Na akinywa damu za mtu anakuwa na nguvu.
Na power, yes.
Sasa wewe unakunywaga damu ya nani na unakulaka nyama ya nani ili uwe na nguvu?
Oh.
Haleluya.
Amen.
Acha niulize mtu mmoja hapa kama anakulaga nyama ya nani.
Ndio.
Haleluya. Mtu mmoja hapa hapa sasa hivi tu nimuulize, naangalia macho yangu.
Ndio.
Anakulaga nyama gani inayompa nguvu yani?
Ah.
Mama Rebeka, nyama ya nani?
Naam, naam, naam.
Na damu ya nani inayokupa nguvu?
Yes, yeah.
Ya Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Anasema anakula damu, anakula nyama ya Yesu na damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Ya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Siku moja, acha nikuchekeshe mtumishi wa Mungu.
Naam, mpendwa Bwana.
Siku moja nikatengeneza meza ya Bwana.
Ndio.
Nikachukua mkate, nikaubariki, nikaumega.
Naam.
Nikasema chukueni hii ni mwili wa Yesu.
Naam. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna mama mmoja alikuwa elewelewe.
Naam. Amen.
Nikachukua tena nyingine, nikachukua kikombe, nikakibariki, nikasema chukueni ni damu ya Yesu iliyotolewa kwa ajili yenu.
Ndio. Yes. Oh. Amen.
Akanywa kwa wasiwasi mwingi.
Akijua hii damu ya
Akasema huyu jamaa ananipa damu, huyu jamaa amenipa nyama, sio uchawi huo.
jamani. Ah, yeah.
Haleluya.
Amen.
Sasa alitoka pale, yani unajua ameweka mdomo.